Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza hivi vibanda hivi. Wewe Ulaya mnaangalia kwenye TV tu mnaona raha.
Naona ni mabichi bovu.
Okay.
Mimi ndo mwenyekiti wao na tumepata kwanza leo tunasema shukrani kwa kutujali, umetupa heshima kubwa kuja katika eneo letu na kuonyesha kwamba mipango ya serikali juu ya kujenga Dar es Salaam mpya inaanzia Coco Beach. Kwa maana kama mlivyosema mtajenga hii daraja ambayo tayari Mheshimiwa Rais tumeshaliona la kisasa, soko ambayo mlitenga la Magomeni, gorofa na hapa mnatujengea hii Coco Beach. Kwa hiyo mimi nasema kwanza nakupa shukrani wewe, lakini pia shukrani kwa rais ambaye anatujali. Kwa sababu lakini hawa vijana wangu wa Coco Beach kama unavyowaona ni vijana ambao wana changamoto kubwa ya uokoaji katika eneo hili ikiwemo, lakini hawana vifaa.
Ameshaniambia bwana wakati haupo. Kilichopo sasa hivi sisi focus yetu ya kwanza ni kubadilisha hapa.
Ndio. Ndio.
So kila kitu lazima mjipange.
Ndio.
Lakini focus yetu ya pili lazima nyinyi muende kwenye mafunzo ambayo wote tutakubaliana.
Sawa sawa.
Kwa sababu bichi haiko moja tu ya Coco. Tuna bichi ya hapa Coco, tuna Kigamboni, tuna Ununio na baadhi ya maeneo mengine.
Ndio.
Kwa lazima sisi tuje tutengeneze training ambayo nyinyi mtaipata ili tutafute na vifaa na watu waambiwe sasa ukienda kuogelea na kama hujui kuna wasaidizi, kwa sababu nyinyi pia ndani yenu kuna tuhuma za watu kubakwa.
Ndio. Ni kweli.
Sio wote wanaofanya kazi ya uokoaji wana nia njema kufanya nini?
Sawa.
Ya kuokoa. Kuna baadhi ya watu wanabaka watu, wanawapeleka watu kwenye maji mengi kule, alafu wanaenda kufanyia vitendo ambavyo sio vya nini?
Yes.
Vizuri. Kwa ili tutoke huko lazima nyinyi tuwasajili.
Ndio.
Lazima nyinyi tuhakikishe mafunzo mliyoyapata yanatambulika na serikali. Kama ni chuo cha DMI pale tujue ni kweli watu wa DMI. Sio, unaelewa vizuri? Tukishakamilisha huo utaratibu itakuwa ni rahisi ya kusema jamani, tunatafuta vifaa vya uokoaji, tunatafuta kwa mfano sisi tunataka tuanzishe mashindano ya baharini ya watu kuendesha boti.
Sawa sawa.
Lazima waokoaji wahusike.
Wahusike ni kweli.
Mtu akaendesha akaenda akazama kule ndani, nani anawahi kwenda kumwokoa?
Unakuwa tatizo.
Lakini pia nyinyi mnafahamu kuna watu wanafanya uvuvi haramu, wanatumia mabomu, kuna watu wanatumia sumu. Na nyinyi jukumu lenu kuisaidia serikali kujua namna ya kuchukua hatua, kwa sababu samaki wale wanakufa kwa sumu, ni hatari kwa afya, lakini pia wanaua mazalia ya samaki yenyewe. Kwa hiyo mwenyekiti, endelea, lakini mpaka tukamilishe utaratibu mzima wa kupanga mji wetu na maeneo yetu ya bichi, ya fukwe zetu zote, ili pia na nyinyi muwe mabalozi wazuri, hata wakija watalii hapa wanakuwa na amani pia, na ka ofisi kenu kanakuwepo mahala fulani.
Nashukuru. Nashukuru.
Mheshimiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.